Guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stock subscribe. So it's another day, it's another beautiful day, another tough day kwa siku ya leo tumefika hapa na we saw the good news yesterday ya kwamba one of our brothers has been saved and now he is in a good condition, still going to attend the church services ni nini mpaka aweze kurecover completely, but we thank God ya kwamba amerudi back to normal, back to system, back to factory setting, and I will be doing all I can ndio aweze kufuata the word of God na kudo everything that are concerned with God's ways. So I hope pia nyinyi mko sawa, pia nyinyi mko fresh. Though hapa ndo kuna upepo mingi, but nashukuru Mungu kwa uhai na everything that has been going on to our lives. And when a brother amebadilika pale mbinguni mambo inakuwa ni sherehe because we have managed to save one soul, and one soul tukisaidia inakuwa ni kitu kubwa sana kwa hii dunia. So natumai nyinyi mko freshi na nyinyi mko sawa kabisa. So today ilibidi tumeenda na maboys pale and it was a successful move because we managed to kutoa nani Felista pale, and the woman was not there because we found her akiota jua pale nje, tukambeba kajuujuu na maboys mpaka hapa penye tumemfikisha, and her condition haiko normal, unaona. But we had kumtoa pale mpaka hapa, it has not been easy, it has been very tough, na tumemvuruta mpaka hapa. So we don't know, and I am trying to do all my best ilhali aweze kurudi sawa the way she was. As you can see, I don't know what's a problem, and I want to take her to the pastor ili aweze kuombewa na yeye aweze kuwa salama salmini, sababu they are targeting her, they are targeting Kayo, they are targeting other people, and that is what I am trying to do. I am trying to help her so that she can get back to her senses. This lady has been through a lot, unaona. Na what I know about her ni nini inaitwa frustrations za maisha. Na hizi ni vitu nimekuwa nikimkataza. Frustrations za maisha zinaweza kufanya ukajiingiza kwa mambo yenye huko unataka. Now we spoke to her, that was in last week. Tukakaa na yeye chini and she told me everything that she's going through because pale kwao uwezo ndio kidogo imekuwa ni shida. Now she has been going through a lot, nini mtoto kutibu nini, ku take care of her child nini, hakuna job. Now this is what is happening. And that is why akaniambia she had to go and do what she had to do so that she can get the money. Now she's going through a lot. So to anybody mwenye anaweza kuwa hata na kazi, if she's saved and she's willing kufuata the right process na arudi akuwe katika njia za kimungu, atasaidika. Because she told me it was so painful. She's going through a lot, na ndio maana anajiingiza kwa hizi vitu. I feel a pain. I wish ningekuwa na uwezo hata kumpeleka kazi mahali aende afanye, but I have sina hiyo uwezo.
Huku ni wapi? Na wewe ni nani?
Now
Wewe ni nani wewe? Nyinyi watu mmesimama hapa mbele yangu, nyinyi ni kina nani?
we ngoja. Now we have to like take good care of her. She's a single man. I want to take good care of her, na lazima sasa I want to take her to church. Lazima uende church.
Utakuwa umefanya kitu kibaya zaidi.
Kitu kibaya yenye hata si expect mtu afanye kwa maisha yangu sahi.
Twende church.
I don't expect you to say that, kijana. What are you saying? Ni nini unaongea?
Twende church.
Ni nini unaongea hapa? Umelewa kidogo? Umekunywa gani? Sijui wanaume wanakunywa.
Ama umekunywa umelewa. Nguo pia umetoa sijui wapi.
Umelewa kwani wewe ndio umenilewesha? Wewe ndio umenilewesha? Sasa nguo zenyewe zinakuhusu na nini? Wewe niregeshe mahali umenitoa? Na story kati na hapo. Sitaki story mob sahi.
Felista umekunywa.
Akili gani unaongea wewe? Nimekunywa gani? Umenipea gani? Mimi hata sielewi huyu kijana ametoka na wapi jamani. Where are you from, kijana? What's your name? Eh? Unajua sikuoni vizuri. Wewe hata ni kama ni pepo umesimama hapa. Wale moja wa wale pepo wenye wananifuatilianga.
Nini imekuingia?
You toka hapa kijana, sitaki mambo yako. Toka hapa before niambie mbwa wabweke kama yote hapo wakufukuze mbio.
Yaani umeingia hadi kwa pombe. Yaani twende church.
This life. What's wrong with you? Ni nini?
Yaani ma stress ndo zinakuweka hivi.
Ni nini? Ni nini wewe? Wachane na mimi wewe kijana, sijui wewe umetoka wapi. Wewe nao uliumbwa dunia gani wewe? Wewe hata sijui wewe ni wale mapanya wenye wanapitanga usiku. Ah.
Yaani hadi umeingia kwa pombe.
Mm. Terry, Terry, Terry. No, I'm not seeing these people.
Wewe unajua penye tumekutoa wewe.
Wewe umenitoa wapi? Si unirudishe huko? Umenitoa wapi? Ama wewe ndo umenipea pombe nimekunywa ndo unitoe huko? I'm not seeing you very well, kijana. Mimi hata sijui wewe ni wa wapi. Umetumwa na kina nani? Kama Terry hayuko hajakupea authority ya kunitoa huko, wewe na umetoka na authority wapi? Look at this man.
Twende church.
Church gani?
Twende uombewe.
Wewe kama unataka kuombewa, enda na hii maua mbele ya madhabahu kaombewe. Take it. Chukua, pelekea pastor wako akuombee. Wewe naona ni kama unataka kunimaliza. Sitaki stori za kanisa. Chana na mimi.
Sasa unadhani hii itakusaidia?
Ah. Ai, Terry, Terry. You know this man. Mimi hata sijui wanaume wengine wanatokanga. Umetoka wapi? Mbona sikuelewi? Na umefikaje hapa? Terry, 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 where are you? Terry ameenda wapi? We kijana, umepeleka Terry wapi? Umepeleka Terry wapi? Terry ako wapi? Ah. Oh my God.
We, si tubebeni hii kitu tupeleke church.
Oi. Usije usubutu, usubutu, usubutu kabisa jamani, usijaribu.
Aya, twende ndakutafutia kazi.
Nakuomba please. Kama ni kazi better, but stori za kanisa tupa mbali. Sitaki kusikia.
Sasa hutaki kuokoka?
Sasa niokoke nini? Wewe unataka nikufe ndo raha yako wewe, nakuona wewe kijana. Wewe nikikufa sahii nikiwa ndani ya sanduku ndo raha yako. Badala ya kuniambia nifanye mambo mengine, you are talking about church. What is church? Look at this man. You're mad. Hey, madman, toka hapa. Ma nikupore na mawe. Toka hapa. Toka hapa before nikupige. Toka hapa. Toka hapa.
We, unajifanya aje? Si ukuwe tu mtu mkubwa.
Eh, toka hapa. Tuoni wewe ni mtoto.
Usijaribu kunipiga na hiyo mawe.
Wewe ni mtoto. Hebu toka hapa wewe. Toka hapa. This man is not getting it. Ah, achana na mimi.
We, amka twende ba.
Achana na mimi. Achana na mimi. Ah. Na unipeleke kwa Terry kwanza. This man is talking into things.
Yaani ni depression inakuweka hivi.
Ah.
This is depression. Mpaka umeanza ulevi. Aya, twende basi.
Terry!
Wachana na Terry. Wewe unajua umetusumbua kukubeba hadi mpaka hapa.
Wewe umeacha Terry wapi? Mimi sikujui.
Kwa hivyo huko unapewa pombe.
Mi sikujui wewe ni nani? Wewe hata ni kama ndo umenilewesha. I'm not taking alcohol. Mimi ni umenipea pombe hapa. Terry alikuwa ameniacha kama niko tu sawa. What happened to me? Eh? Oh.
This man. Mimi hata sijui. Hey, we mwanaume, this mwanaume kama wewe tokeni hapa na muende, mimi sitaki kuwaona. Na mnirudishe mahali mmenitoa kwanza. Wajua huko nilikuwa nasikia raha, napigwa na baridi ya ah. Ninasikia tu raha yani. Living on this earth is just a blessing from above. Mpeleke huko niende nipumzike. Ah.
Wewe uko sawa wewe. Twende tu uombewe.
We, unataka nikuongeleshe mara ngapi?
Hata kama uko stressed out venye uliniambia about your nini,
Oi, stop it. Unataka nikuongeleshe mara ngapi? Sitaki stori za kanisa.
tutajua vile tutafanya.
Ah,
Twende tutafute kazi basi.
enda utafute uniite nikuje. Mimi nimechoka, niregeshe mahali umenitoa. I want to go and sleep. Hey, mwanaume, what are you waiting? Unangoja nini?
Wewe sasa nitakupeleka hivi kwa mama yako.
Mamangu. Eh? Wewe unasema mamangu.
Nitakupeleka hivi kwa mama yako.
Peleke kwa Terry wewe, kwenda huko.
Teri nini? Yaani unataka kurudisha kwa ule shetani.
Wewe unaita nani shetani? You dey craze? Eh? Madman. You madman. Who are you clicking? Unasonya nani sasa? Eh? Umeona nani hapa rika yako unasonya hapa? Wewe mwanaume tu. Umejibeba tu hapa bure. Bullshit.
This is so sad. Sasa umejiingiza kwa maisha gani?
Terry? I'm not seeing Terry. Where is Terry? Oh, where is Terry, man? Ah,
Sasa umejiingiza kwa maisha gani?
wewe nipeleke mahali umenitoa. Si ni wewe umeniweka kwa hii life. Huh? I was not in such a life. I was not living this life. Ni wewe umenileta kwa hii life. Nirudishe mahali umenitoa.
Sasa wewe chenye sijui unataka sijui ni nini. Lakini tutakuvuruta mpaka huko penye tunaenda, hata kama ni kanisa.
Usikii ni kama uelewi.
Tunaenda kanisa kwanza, uende uombewe juu sijui umepewa mapepo ama umepewa mapepo ya ulevi.
This man, you're not understanding. You are not understanding these things. Devi gani? Wewe ndio umenilewesha hapo, unaniongelesha ujinga hapa.
Acha niangalie nani naweza pigia hapa.
Jinga hii. Pigia hata kama ni pastor wako, enda mwanzo pelekea hii maua, enda kuombe wewe buru kabisa.
Sasa hizi
Tena disappear.
frustration za maisha.
Ah, oh, this man.
Na nataka kukusaidia wewe.
Saidia nani? Ndio unileweshe zaidi yenye umenifanyia sahi. Umenitoa huko kwa Terry, you are talking of kunisaidia, kunipea pombe mingi nikunywe. Cut you. I'm not even ashamed, wicked man.
If you are out there and you have a job opportunity, please help this lady.
Look at this man.
This is so sad.
Talking of
Kwa sababu she will end up to something that is not good.
eh? Talking of taking me to church.
Frustration is a life.
Look at this man. Don't understanding.
And in fact, according to her story, yenye alinipea last time, I want to open an organization sasa ya single ladies and single men. I will be coming there to those who will be willing. I will be coming to motivate the single.
Can you take me to where you are?
Do mostly some of you
Hey, take me back. What are you talking?
mmekuwa mkinieleza about the, mmekuwa mkikuja kwa inbox yangu mnanieleza the problems that you've been facing as single men and as single ladies. And this is where, and this is what is happening.
Kijana amesimama hapa. So toe hapa, this man hataki, ananiongeza tu hapa pombe.
And some of you mkaniambia it's good if I take an opportunity to go talk to the single ladies and the single men wenye wana go through a lot, because you've been inboxing me, unaniambia about what you are going through, the problems that you've been going through. And I will start an organization sasa, because some of you don't want to open up, na wengine wana open up, wengine wana open up kwa inbox yangu and we talk.
Ah. Eh.
Now the Mark Sena nini, I will be spending a day even with you fans. To those who wako na something yenye inawashika roho and they want someone to talk to. In fact, I will call my organization A Day with Mark Sena. Me and my team tutakuwa tunakuja hapo and supporting the single ladies and the single men. Hata kama tutakuwa tuna provide unga moja na maziwa, that will be from our heart. Because now this is getting to us. This is getting to us and I will do it. In fact, imenikuja tu kwa roho sahi. I want to support these single ladies and the single men. It's an organization now sasa nimeanza A Day with Mark Sena with you fans. Nyinyi ndo mmeniambia nianze because some of you mnanikutanga pale single ladies ndo mnaniambia the problems that you are facing. Itakuwa a day, nitakuwa nakuja and we spend. We spend a day, we talk, tutoe stress and depression. I am willing to do that. And if you want to spend a day with Mark Sena, you can. Wewe usinigonge na mawe wewe.
Wewe ni nani wewe unaniongelesha hapo wewe? Wewe ni nani?
Because now this is getting to us. No, this is now depression. Because Felista opened up to me last week akanambia the problems that they are facing kwa nyumba yao. And now when it gets to this point, this is what we call depression. And I have been one person that has suffered from depression and I kicked it out of my mind and sahi niko hapa. So I want to do that, to take that opportunity because now this is getting to us. Na hii si ya kwanza because some of you fans mnanikutanga inbox and you tell me your stories vile mna struggle na watoto. Now, in fact, I am beginning it now. In fact, I am beginning it now as a day with Mark Sena. Namba itakuwa hapo. To those who will be willing to spend a day with Mark Sena, I am here. And that is what I will do. That is what exactly I will do as Mark Sena. So namba itakuwa hapo. Those who are having stress and wanataka they want someone to talk to, I will take an opportunity na nitakuja hadi hapo. I will come mpaka hapo and I will do, we will talk. Kuongea, we discuss, we motivate each other, we talk. Yeah, I think that will be better. At least ukiwa na someone to talk to. And I and the spent a day with Mark Sena. To those who will be willing, the single ladies and the single men that you are going through a lot, those who will be willing kukuja, ama sisi tukuje, sisi tutakuja by the way as this team.
Oh, si unirudishe wewe unapiga kelele.
Yeah. In fact, I'm going to start that organization today. This is getting to us.
Oh, unataka kuanza na nani?
A Day with Mark Sena. So if you are ready, you feel you want someone to talk to, tukuje to motivate we come and motivate each other.
Oh, people are wicked. Oh. People are wicked.
I know I can't offer anything as per now, but your motivation,
Wewe unasema unataka kunipeleka wapi? Eh?
takuja to share. It will be a day with Mark Sena.
Wewe kijana, unataka kunipeleka wapi?
We come and share motivational, we come and share motivational quotes.
Si uniambie.
Tuongee, we talk, we laugh. So to those who will be willing, wanataka Mark Sena and the team tukuje, we are ready. Because now sasa hii, this is the depression I have been talking about. And some of you fans mmekuwa mkiongelesha pale inbox, the men and the ladies, about the and it's not only for
Hey.
single moms and single dads, to anybody mwenye ana feel she or he wants someone to talk to, anataka motivation, anataka I will be there.
Oh, this man is wicked.
And even I will come mpaka hapo. So namba itakuwa hapo. I want to do it now. I am someone who has been suffering from depression and I made it out of depression. Na najua wengine, maybe some of you ni ngumu inawashinda.
Nitoe tu hapa wewe kijana.
So I immediately, those who want to support that organization, wenye wanataka kunini, A Day with Mark Sena, we will be coming hadi hapo penye unataka tupatane and we talk, we spend a day.
Si nitoe hapa. Hey. Hey.
At least tutoke hapo motivated, akili zetu zimetulia, we relax, we talk, we laugh, at least tutoe stress pamoja.
Hey.
So that is it. Kama unataka nini utaweka hapo, namba yangu iko hapo. We will be spending a day, we talk. To those who will want us to talk, tukuje tutoe stress, we laugh, tutoe depression, we motivate each other. You can do it. To those who will be willing Tunaita hii, in fact nimeanza saa hii because now this what is happening to Felista, it is imenigusa roho sana, because now this is something that wengi wenyu wamenikutanga hadi inbox, and now this is getting to us. So it will be called A Day with Mark Sena. So I will even form a group.
Hey, jamani, unaongea yako yote lakini you are not even bothering about me.
I will even form a group. Wewe amka tuende. Wacha tumpeleke tuende.
Hey!
Tuende bana. Wacha niweke hii.
Hebu.